Kuna one of the story pia ambayo nimekamata kutoka kwake Wiz Khalifa, ambapo kuna kwenye interview ambayo alikuwa ameifanya, walikuwa wameongelea vitu vingi sana kuhusiana na mambo mazima ya muziki wake, lakini pia another thing ambayo alikuwa ameiongelea ni kuhusiana na maisha ambayo anakuwa anaishi na nini tofauti na upande wa muziki. Yeye akawa anasema kwamba kupitia vitu vingi sana ambavyo anakutana navyo kwenye maisha ya muziki, lakini na maisha yake ya kawaida, ni vitu ambavyo vinamfanya aendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia anasema kwamba amejifunza vitu vingi sana kupitia muda, the way ambavyo anaishi na nini. So the way ambavyo muda unazidi kwenda, kuna mambo mengi sana ambayo anazidi kujifunza na experience kubwa sana ambayo anazidi kuipata. So even kama kijana ukisikiliza hii, I hope pia itakupa nguvu sana kuendelea kujifunza mambo mengi ambayo unayapitia.
I've learned everything that I learned through time and experience.
Interesting.
That's the best teacher, is time and experience. And people look at your mind state and where you're at, and they're like, how do you get like that? They think it just happens overnight. It's definitely a choice, and it's a choice every day. You have to choose every day to live this life. But also it takes time and freaking experience. I wouldn't be here if I didn't go through it.
Yeah, so hicho ndo ambacho amesema.
Yeye anasema asingekuwa hapo kama asingepitia vitu vingi sana kwenye maisha. So whatever ambayo unapitia sasa hivi, make sure unajifunza kupitia hicho ambacho unakipitia, lakini pia jipe time, kwa sababu kupitia time utaweza kujifunza vitu vingi zaidi. Waga wanasema muda ni dawa, eh?
E bana, sawa.
Yeah.
Kanye West anasema yeye anatamani ama Kanye West anatamani sana kurudisha muda nyuma, na
Eti Kanye? Ah, okay.
Yeah.
anasema alikuwa anatamani kama asingezaa na Kim Kardashian angezaa na Paris Hilton, na anasema yeye anatazama kimpango mkakati zaidi wa mazingira ya maokoto, status na vitu ambavyo Paris Hilton anavimiliki, basi na yeye ambavyo anavimiliki, basi wangetengeneza familia kubwa sana na ingekuwa kitu kikubwa sana kwa upande wake yeye.
Wana match.
When Kim was Paris Hilton's assistant. I said I had babies with Paris Hilton over Kim Kardashian. You guys, could you imagine if I had kids with Paris Hilton, how many hotels I have now? You have the whole You get what I'm saying? Think about that. Think about that. The Hilton. You know, the Hilton shit. Yeah. Because I think y'all staying in the Hilton right now. The Edition Hotels is a Hilton. You know what I'm saying? And Paris Hilton had the vision, and then that's what happened. Kim was like the Virgil. Kim was like Paris Hilton's Virgil. And that's what happened. If you like Arnold Schwarzenegger and you have a kid with a nanny, the nanny only power is to take your kids. So Kim's only power is to take my kids. I had a baby fucking assistant, bro.
Yeah, so huyo ni mtu mzima Kanye West anakwambia iko hivyo.
Hivi unaelewa, hivi unajua huu ni mwendelezo wa, kwa sababu gani hii anaweza kuongea mpaka hivi? Huu ni mwendelezo wa tweet zake ambazo amekuwa akitweet sana kupitia account ya X, akiwa anazungumzia kwamba yani watu wote ambao alikuwa nao as a family kwenye industry, baada ya mchizi kuweza kuposti zile sijui kujifanyia mitikasi ya Hilton, kutumia zile sign za Hilton, unajua zile kwamba industry pia kuvaa ile Make American Great kofia ya Trump, yani imekuwa ni yani kikwazo kwake, yani system iko against na yeye, unajua zile kama hivyo amechukua watoto wake, unajua hataki kuwaona, unajua zile, ndio maana na mind ni bora angeza.
Mimi hiyo ndo naweza nikasema kama ni kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya yeye pia aweze kuongea vitu kama hivyo.
True.
Kwa sababu nakumbuka last time alikuwa amezungumza kwamba hatamani watoto wake waendelee kulelewa na familia ya Kardashians. Kutokana na siku moja alikuwa amefika pale and then akakuta magazine ya Playboy, unajua the way ambavyo huwa inakuwa.
Yeah.
So anasema alikuwa ameikuta sebleni kabisa iko kwenye meza, sehemu ambayo mtoto kama akikatiza tu ana uwezo wa kuangalia kila kitu ambacho kinapatikana kwenye ile magazine, na ni magazine ambayo sio nzuri kwa mtoto kuitizama. Yeah, so anasema kwake ni kama ni kitu ambacho kinampasuaga sana kichwa akiwaza kuhusu watoto wake.
Kuitizama.
So I think ndo maana pia anafikiria kwamba maybe angezaa na mtu mwingine kwake ingekuwa ni poa zaidi.
Kuna vitu vingi sana vinaendelea kichwani kwa yeye, unajua zile katoa pia ngoma yake moja sijui Cousins, anazungumzia jinsi ambavyo alivyokuwa mdogo, yani kama aliimbisha maiki kwa kazini yake, sio kama unanielewa vizuri wewe.
E bana, E bana, sawa. Story ya mwisho kabisa ni kuhusiana na mtu mzima Vybz Kartel. Vybz Kartel ni tuseme ni king ama ni legend kwa upande wa Jamaica, na yeye sasa hivi yuko Marekani na anafanya tour zake na vitu kama hivyo, lakini watu wengi sana wametoa comments zao kutokana na list ambayo ametoa ya greatest of all time.
True.
Yeye amemtaja Tupac, amemtaja Drake namba 2, amemtaja Lil Wayne, amemtaja Kanye West namba 4, Young Boy NBA, Lil Durk, Pop Smoke. Hao ndo amewataja, lakini watu wengi sana wameshangazwa na kutokumtaja Jay-Z, Nas na rappers wengine kama hao. Yeye kwa nini hajawathamini?
My favorite artist, I mean, in what genre? Are you talking in genre?
Ooh, that's a good question.
Well, my favorite rapper of all time is Tupac, which is where I got the sign from.
Ooh.
So Tupac, the West Coast.
Yes.
So I do this. It's Empire, Portmore Empire.
Wow.
Or we can say Waterford, which is in Portmore where I grew up.
Yeah.
So Tupac is my favorite Of all time, dead or alive.
Of all time. Damn.
Tupac.
Wow.
Alive, you know Drake, you know Lil Wayne, you know Kanye, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
And I like a lot of the young guys too, like NBA YoungBoy.
Okay.
And yeah.
Okay. Okay.
YB.
He tapped in.
And of course, and the guy from Chicago, light-skinned dude.
You know. Wow.
I think he's in prison.
Lil Durk. Lil Durk.
Lil Durk.
Lil Durk.
Yo!
Shut up. Wow.
They're tough. Seeing, and also Pop Smoke that passed away.
R.I.P. Pop.
R.I.P. Pop.
R.I.P.
Yeah,
Pop Smoke.
The smoke will never clear.
You are
The smoke will never
The smoke.
something special.
unforgettable.
I tell